Hapa ninachotaka kuzungumza ni kwamba Efeso 5, hebu nikusomee. Efeso 5 mstari ngapi? 23 anasema mume ni kichwa cha mke na Kristo ni kichwa cha kanisa ambao ni mwili wake. Mungu aliposema Adamu na Eva watakuwa mwili mmoja, sio wataenda kuzini pamoja, watakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja ni kanisa, na kanisa ni mioyo ya watu inayoamini ikikutana pamoja inaitwa tayari kanisa. Sasa nyie mnaofundishwa na hao wahubiri njaa, wahubiri malaya, sema mwili mmoja, yani kinachokamilisha ndoa ni tendo la ndoa. Mhubiri malaya, pumbavu. Yesu asifiwe. Mhubiri malaya tu fulani tu, mhubiri malaya fulani, hadi lihubiri linafundishana namna gani ya kulala kitandani. Mhubiri gani pumbavu? Hawakuta makanisani akili za watu zimeweuka. Yaani unasikia tu akimwona binti yeye anachofikiria ni kitanda. Inaposemwa ndoa, na wengine unakuta tu mkisi ni mke wako. Mimi nishasema hivi, mhubiri atakayefungishaga ndoa yangu, usipojipanga sawa utakuja upate aibu. Maana mimi huwezi ukaniambia ni mkisi mwanamke mbele za watu, siwezi. Mimi siko malaya kama nyie. Sasa ukiambiwa, ukiulizwa tu swali, okay, Mungu amefungisha ndoa. Maana nyie mnasemaga Mungu ndo alianza kufungisha ndoa ya kwanza. Okay, alimwambia kwa hiyo mwanamke ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe, nao watakuwa mwili mmoja. So mwili mmoja ndio ina maana gani? Kwani wanane ni mwili mmoja? Maana mwili mmoja, mmoja akifa wote wanakufa. Sasa kama mwanamke na mwanaume kweli ni mwili mmoja, kwa nini mmoja akifa mwingine anabaki? Wangapi wanazikwa pamoja kama ni mwili mmoja? Upumbavu tu, hata kufikiria tufikirie. Maandiko yameandikwa juu ya kutusaidia, sio kutuharibu. Sasa